Mheshimiwa Jenista Mhagama akiwa katika ziara yake mkoani Songwe amesema kuwa mbio za uzinduzi wa Mwenge Kitaifa ni mwaka wa 55 tangu kuwashwa. Pia kuna mambo yanatakiwa kuyajua na kuyapa kipaumbele na uzalendo.
Tunakimbiza Mwenge wa Uhuru na kufanya kumbukizi ya kifo cha mwasisi wa taifa letu marehemu Baba wa Taifa. Kwa hiyo ni nafasi nyingine pia kwa vijana wa mkoa wa Songwe pamoja na vijana wa Tanzania kujifunza yale maudhui muhimu yaliyoasisiwa na mwasisi wa taifa letu marehemu Baba wa Taifa, kwa sababu Baba wa Taifa alipoanza kuliongoza taifa hili alikuwa kijana na alidhihirisha ujana wake kwa vitendo. Alikuwa mzalendo kwenye taifa letu, alikuwa mchapakazi, ni muumini wa taifa hili, lakini alithamini amani na utulivu na maendeleo ya taifa lake.
Akitoa taarifa ya mkoa, mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela amesema hali ya mkoa ni shwari.
Hali ya usalama katika mkoa wa Songwe ni shwari. Wananchi wetu ambao asilimia 76 ni wakulima, wapo wafanyakazi pia na wafanyabiashara. Wananchi hawa wote wanaendelea na shughuli zao za kujiletea maendeleo bila usumbufu wowote, kwa amani na usalama kabisa.
Akiwa mkoani hapo, Mheshimiwa Jenista Mhagama ametembelea uwanja wa Rahiki na kujua shughuli zinazoendelea mkoani humo na kuzungumza na wananchi na vijana.
Kwa hiyo ni bahati kubwa kwenu, lakini ni jambo jema na ninyi watoto wetu, taifa lolote linalojali misingi imara ya historia ya taifa lake linarithisha watoto historia ya taifa.
Mkoa wa Songwe upo katika pilika za mbio za Mwenge Kitaifa ambapo inatarajia kufanyika Aprili 2 mwaka 2019.